Sana.
Jikaze kamanda, jikaze, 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 jikaze. Jikaze kamanda, jikaze kamanda.
Okay, tumekishinda kifo, tumekishinda kifungo, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yote.
Jikaze. Sema.
Kipekee ni washukuru watu wote ambao wametushughulikia sisi toka tulipokamatwa. Katibu wetu wa wilaya amesema hapa kwamba sisi wengi tuliokamatwa tulikamatwa kwa kutokuwa na hatia yoyote. Tulikamatwa mapema kabisa. Mtu wa kwanza kukamatwa katikati yetu alikuwa huyu bwana Paulo Mwanganga, mtu wa pili alikuwa huyu hapa Lusekelo, mtu wa tatu nilikuwa mimi pamoja na huyu bwana Filimon, mtu wa nne alikuwa huyu bwana Adamu. Hivyo kwa nyakati tofauti tofauti tumekamatwa na tulifichwa sehemu mbaya. Vitu vingine vinaliza, lakini ngoja niongee. Okay, niishie hapo, lakini tulikuwa katika vituo tofauti tofauti, watu walishindwa kutupata mpaka mwisho tumekuja kupatikana ni kwa neema ya Mungu. Lakini inaumiza sana, inaumiza, inaumiza sana.
Jikaze kamanda, jikaze, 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 jikaze. Jikaze kamanda, jikaze kamanda.
Okay, naomba nimalize kwa kusema tunawashukuru wanachama wote, tunawashukuru watu wote ambao mmewajibika pamoja kutushughulikia sisi, hatimaye tuko huru leo, ingawa tumepewa sharti dogo la kwenda kuripoti, tunaona hilo ni huru kabisa kuliko yale ambayo tumeyapitia.
Jikaze kamanda.
Manake tumekishinda kifo, tumekishinda kifungo, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa yote haya.
Amina.
Na Mungu atubariki. Tutaongea siku nyingine.
Kwa wale ambao wasionifahamu, mimi naitwa Joseph Loti Kasambala, ni katibu wa wilaya ya Mbeya. Ninaongoza majimbo matatu, jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Uyole pamoja na jimbo la Mbeya vijijini.
Katibu wa nini?
Katibu wa wilaya kwa niaba ya chama wilaya, kwa niaba ya chama taifa, naomba niwashukuru watu wote wanachadema mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana kwa kujitokeza kwenu. Mapambano haya hayaisha. Naomba niseme mapambano hayajaisha kwa sababu bado tuna safari ndefu ya kutafuta ukombozi. Sisi Chadema tunachokipigania, tunapigania haki. Wale wote ambao waliokuwa ndani wanajua tunapigania haki. Hakuna haki, hakuna amani bila haki. Na sisi kama wa viongozi tunasema lililotokea ni sehemu ya kutafuta haki. Niwapongeze sana makamanda mlioko ndani, na naomba niwaambie Mungu wa mbinguni aendelee kuwapa nguvu na ujasiri wa mapambano haya. Naomba mjue historia. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na maumivu. Sisi tunafahamu Chadema kwamba sisi ni watoto wa mama wa kambo. Kwa kila jambo tunalolifanya huwa linaonekana ni baya. Lakini Mungu wa mbinguni na dunia nzima, hiki kilichofanyika kipindi cha uchaguzi, dunia inajua na matokeo yake mmeyaona. Naamini kabisa tunakokwenda tutapata kile ambacho tunachokipigania. Tulisema no reform no election. Sasa no reform no election wameifanya hata wale ambao walizani hawezi kuifanya. Leo matokeo yake wanaomba meza moja ya mazungumzo. Si Chadema tumesema hatuko tayari kufanya maliziano na Chama cha Mapinduzi. Kama nataka maliziano, basi wale walioathirika na wale wengine sawa wajue nini. Kwa sababu hilo cha kwanza. Lakini cha pili, naomba niwaambieni kwa wilaya yetu ya Mbeya kuna watu, kuna mambo yametokea ambayo sio. Hawa mnaowaona makamanda wamekamatwa wote bila hatia. Hakuna mwenye hatia. Si Chadema sio watu wa hatia. Wamekamatwa kabla ya tukio na wengine wamekamatwa siku ya tukio.
Na wengine wamekamatwa kipindi cha kupiga kura. Na kuna mmoja ametoka kupiga kura na sasa nimepiga kura akasema na wewe tunakukamata. Wengi waliokamatwa kwenye wilaya yetu hii wamekamatwa majumbani, wamekamatwa kwenye shughuli zao. Hakuna Chadema yoyote ambaye alikuwa amefanya maandamano ndio maana kama kakamatwa. Kwa hiyo naomba niwatie ujasiri makamanda. Sisi wengine mnavyotuona hivi tumekaa ndani siku nyingi. Sisi ndani ni kama sehemu ya honeymoon. Leo hii mmetoka ndani, lakini mimi naamini taifa zima linajua kwamba nyinyi ni watu wa haki. Tuwapongeze watu kwa tendo hili. Naomba niseme kuna kitu kitafanyika ambacho ameanza kufanya Ndidize. Hicho ni cha kikwetu cha kichama, si ndio? Kuna kamchango fulani kamefanyika. Hako tutafanya, lakini pia kuna watu wengine ambao kuna dada yetu mmoja.
Kwa majina anaitwa Hassan Faida Mwamwembe, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema jimbo la Mbeya mjini. Wanachama wote mliohudhuria mahakamani hapa, lakini kwa niaba ya baraza la vijana la Chadema jimbo la Mbeya mjini, namshukuru mawakili wote wa chama chetu cha Chadema wakiongozwa na Filipo Mwakilima kwa kazi kubwa aliyoifanya. Zoezi hili hajalala kwa ajili ya kuwapambania ndugu zetu. Mungu ambariki sana. Lakini pia nakishukuru na chama taifa kilitutumia mkurugenzi wa kisheria akamwachia Filipo Mwakilima nini cha kufanya mpaka leo hii ndugu zetu wako nje. Lakini pia namshukuru aliyekuwa mbunge wetu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi, amekuwa bega kwa bega na sisi, hata waliokuwa huko ndani ni mashuhuda, amepambana kwa hali kwa nguvu zote. Ndugu zangu, naye pia ninamshukuru kwa niaba ya baraza la vijana. Mungu ambariki sana. Nitamkaribisha katibu wa wilaya anayeongoza majimbo mawili, ataendelea na utaratibu. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana ninawashukuru mama zangu, baba zangu, bibi zangu, lakini hata vijana wote. Vijana sisi hata leo wenzetu wametoka, usishangae kesho mwingine tena kakamatwa. Kwa kila mmoja kwa namna yake, tuendelee kukipambania hiki chama mpaka pale tutakapoona ukombozi umeshafika.
Zungusha, zungusha. B-Boys. Makamanda B-Boys.